Edwin Sifuna anatesa Ruto, anamtesa sana. Sifuna anatesa Ruto, na hiyo si tafadhali. I can tell you because I read where we are and where we are heading to. Edwin Sifuna is a reincarnation of Raila Odinga. Ruto thought Raila Odinga ameenda. Raila Odinga's spirit lives long. Sifuna is a reincarnation of Raila Odinga. Pili, the level Sifuna is attracting crowds. Actually, Ruto is regretting having Gladys Wanga. Is regretting having Oburu Odinga. Is regretting having the likes of Junet Mohamed. Only Sifuna can counter all these people. Ruto is struggling more than when Raila Odinga was alive. Afadhali wakati Raila Odinga alikuwa hai kuliko venye Odinga yuko, when other politicians including Ruto thought it will be a walk now on the park, yani it will be easy for them to operate going forward. Sifuna, Edwin Sifuna ni Raila Odinga. If you check ile crowd imekuwa pale, before niongee mambo ya Mombasa, before I talk about Coast Tononoka chenye ilifanyika jana Sunday, allow me get to understand some details about this guy Sifuna. Let me also give you a brief on what Sifunas are doing. This is important. I like to highlight details. Ile kitu inasumbua Ruto yenye Junet, yenye kina Joho, yenye kina Oparanya, kina Gladys Wanga cannot do. Ndio hata wewe nikuchanue kidogo uweze kuelewa some things here. Why I'm convinced Edwin Sifuna is Raila Odinga who lives the spirit of Odinga that is in Sifuna. Kitu ya kwanza, identifying regions zenye Sifuna wanaenda kufanya political rallies. Walianzia Busia. Odinga alikuwa anapenda Busia sana. Busia County. Kitu ikitokea, Odinga used to go to Busia kuliko Bungoma, kuliko Kakamega, kuliko Trans Nzoia. Odinga could go to Busia more. Kitu ikitokea Kenya, anaanzia mikutano yake Busia. Very intelligent people to be in this platform to listen to what we are saying. Akaenda Kajiado, ilikuwa the next stop after Busia. Kutoka Kajiado akaenda Makueni. Akaenda Makueni. Huyu ni Sifuna. Akaenda Makueni. Kutoka Makueni Sifuna akaenda nini Narok. Hizo ni zile areas. I mean, by the way, kutoka Makueni, no. Is it kutoka Kitengela alienda Kakamega. Kutoka Kitengela alienda Kakamega. Then kutoka Kakamega akaenda Makueni. Kutoka Makueni akaenda Narok. Mwelewe vizuri, kuna kitu hapa Sifuna anasumbua Ruto. Sifuna anatesa Ruto kuliko hata another politician. And you see me, I'm trying to give you the details that many people don't see in politics. Sifuna anasumbua Ruto akili. Nitawaonyesha hapa kidogo, mkae wasikifu wema na mnisikize, and also help me to share this life, sababu nataka watu wakae updated.
Then after Kakamega, Sifuna went to Makueni. After Makueni akaenda Narok. Sifuna akaenda Narok na timu yake. Ametoka Narok, Sifuna ameenda Tononoka. If you are a keen politician and you understand politics of Raila Odinga, Edwin Sifuna is doing it, is implementing how Odinga used to work in his politics, how Odinga used to actually identify areas to give speeches from. And I can tell you, Sifuna is a good student of Raila Odinga. Gladys Wanga, Junet, Oparanya, Joho, Opiyo Wandayi, Mbadi have been very close to Raila Odinga, but they understood zero how Odinga could manage politics, how Odinga survived in politics, how Odinga navigated in politics, planning venye ilikuwa. Watch keenly, even when Sifuna wakienda hiyo mkutano, tuassume sasa wamefika, for example Tononoka. Check on the music they are playing. You may think that Raila Odinga is alive. Unaweza fikiria Raila Odinga ako hai. Ile ingine, ile ODM ya Gladys Wanga na kina Junet imemezwa na UDA. Imemezwa na UDA. Ile ODM ya kina Gladys Wanga, akina Junet, akina Joho imemezwa na UDA. Ile ODM hata sahi, enda kwa YouTube. Go and try to actually review. And try to review. Uangalie YouTube ya mkutano ya Sifuna ya jana. Usikize zile nyimbo walikuwa wanacheza kabla speeches zianze. Zile nyimbo zinatumika kwa kumobilize ground. You can moderators deal na watu kama huyo anajiita Dama, ujidanganya kumezwa nayo imemeza. Ah, huyo ako sawa, ako sawa. Ako sawa kabisa. Ako sawa. Ni mtu wetu. So Sifuna, kuna kitu hapo nataka kufika hapo kuongea kidogo muweze kuelewa. Ah, mmeblock buga. Anyway. Kuna kitu hapo nataka muweze kuelewa kidogo. Unajua mimi nikianalyze my politics, I analyze the unseen part, the unseen part. Wachana yenye mnaonanga na macho yenyu, naked eyes. Politically, I only analyze the unseen part of politics is what I'm going to discuss here. So Sifuna, the music Sifuna is playing before speeches zianze. The music Sifuna wanacheza, unaweza fikiria Raila Odinga ako hai. Unaweza fikiria Raila Odinga anakuwa kwa hiyo mkutano. Sasa hii ni kitu Gladys Wanga hawajui, ni kitu yenye kina Mbadi hawajui. Kitu ya pili, kwanza ni post hiyo ya Sifuna hapo, niweke hapo standby, nifike hapa. If truly Ruto believes that the Gladys Wanga and the team ama Oburu watamsaidia kura, mbona wanalia wakiwa Luo Nyanza? Nimemsikiza Opiyo Wandayi sana akilia, akiplead na watu wao eti baba alituacha ndani ya serikali. Vile vile John Mbadi anaongea karibu kulia eti baba alituacha ndani ya serikali. Mtu asitoke ndani ya serikali tafadhali, watu wetu. Wanalia is because wanajua the ground intelligence is very clear. Sisi hatuko na nyinyi. That is why they are bleeding. Ruto will not get even 40% of the votes from Luo Nyanza. Siwadanganyi. Siwadanganyi. And nimewaambia share this clip, share this live. Iende, iende everywhere. I can tell you, Sifuna Kuna kitu hapa nitawaambia kuhusu Sifuna, nimeipost kidogo ndio niwaambie kuwa ile kilio viongozi wenye wako kwa serikali kutoka Luo Nyanza wanalia, the way they are pleading with their community that that community should support William Ruto, it tells you the ground intelligence is not working. Mnanielewa venye najaribu kuelezea? So understand very clear what I'm trying to highlight here. You get it? So Sifuna ataweza? Huyo anasema aje agency, kama unapenda Sifuna register at Linda Mwananchi. Huyu ni nani huyo anasema hapa? Unaniambia mimi ama unaambia watu wenye wana follow this life? Because I know more about what is taking place in Sifuna's camp and the entire united opposition. So are you trying to tell me that I should register in nini Linda Mwananchi platform? I know a lot about this. So mimi ni mtu wa Jubilee. Mimi Andrew ni mwana Jubilee. Mimi ni mtu wa Dr. Fred Okengo Matiang'i. Lakini Sifuna ni wetu. Sifuna ni wetu, ni mtu wa one term. Na nimekuja hapa kuwatoa msikuwe na confusion. Sababu ndio sababu mimi Andrew niko hapa. Msikae na confusion. Sifuna ni wetu. Sisi bado ni Sifuna. Mtu Kasongo akiguza Sifuna ni sisi ameguza. Kasongo akiguza Gachagua ni sisi ameguza. Sifuna nini? Kasongo akiguza Matiang'i ni Gachagua ameguza. Kasongo akiguza Matiang'i ni Sifuna ameguza. Wakiguza Kalonzo Musyoka ni sisi wameguza. We are one family. This is a cousin movement. This is a cousin understanding. So kuna kitu hapa na nimetoa hiyo clip na sijajua mbona watu wengi hamjashare clip iko hapo kwa DM yangu. To move forward. Sifuna huyu anaitwa Sifuna. Sifuna anachapa kampeni yake. Sifuna ako one term. Venye Matiang'i anachapa kampeni yake, venye Gachagua anachapa kampeni yake, venye Musyoka anachapa kampeni yake. At the right time, hapa mbele, hapa mbele mahali tunaelekea hapa, tutakaa chini sisi wote, tutakubaliana nani anakuwa nini, anafanya nini, wakati gani, tukisonga mbele. Mtu asiwadanganye eti Sifuna ako kivyake. Mtu asiwadanganye eti Matiang'i ako kivyake. Neither Kalonzo Musyoka eti ako shughuli zake ama Gachagua. We are one arrangement, one mind, one principle. Focus ni moja. This team ni ya kupeleka Kasongo nyumbani. What is the difference is the approach ya each and everyone. Kuna approach ya Sifuna. There is a way Sifuna ana approach politics. Sasa ukisikia Linda Mwananchi, unajua Linda Mwananchi ni baba sasa yuko, baba yuko, kuna timu ya Sifuna imekuja kulinda mwananchi venye baba alikuwa analinda mwananchi. Wale wajinga wengine, wale wenye wamepaki pande ya Oburu, wale wanasema wanalinda ground, yani wanalinda mchanga, wanalinda ardhi, wanasema linda ground. Sifuna wakasema sisi tunalinda mwananchi, nyinyi lindeni ground, linda mchanga, linda ardhi. So Sifuna na hii timu nyingine ya United Opposition is one team. The only difference is the approach. Approach. How Sifuna approaches his politics is absolutely different from these other opposition leaders. How Gachagua is approaching politics is absolutely different Ile kitu inatesa Ruto saa hii, na mnielewe vizuri, ni Sifuna anamsumbua kwa kichwa, lakini ameshindwa kuongea juu ya Sifuna. Ameshindwa kuongea juu ya Sifuna. Kuna kitu kingine hapa lazima niambie Wakenya, na ni muhimu sana. Muhimu sana. Hii kitu inaitwa Tuko Card. Mumeona chenye nani amesema? Mumeona chenye huyu jamaa anaitwa nani huyu? What is his name by the way? Huyu Masai. Mmesikia venye huyu Masai amesema jina yake kidogo inataka kunipotelea kidogo. This guy huyu anaitwa aje huyu? This guy anaitwa nani? Is there anybody who can just remind me this? Kuna huyu jamaa huyu, thank you, Ledama Olekina. Kumbe mko jonjo sana. Olekina. Ledama Olekina amesema the rate at which Tuko Kadi initiative inakimbia, the level of mobilization yenye inafanyika na hao vijana, the way vijana wamejitokeza hii mambo ya Tuko Kadi, Tuko Kadi everywhere in the country, it should be alarming kwa ma politicians. I like the statement. I know this thing is now affecting Ruto. Olekina amesema, nakumbuka hii ni first day, ni siku ya kwanza hiyo registration sasa imeanza 30 days. And hii initiative ya Tuko Card